Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali rufaa ya mfanyabiashara Al Masudi kupinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyompa ushindi msemaji wa Yanga Haji Manara katika kesi ya madai kuhusu perfume. Rufaa hiyo yenye namba 321 ya mwaka 2021 imetupiliwa mbali Julai 11, 2022 mbele ya Jaji Mango na kumpa ushindi Haji Manara, ambapo katika rufaa hiyo Al Masudi aliwasilisha hoja kuu nne, lakini Jaji Mango alisema hoja zote hazina mashiko na amezitupilia mbali. Katika shauri hilo, Haji Manara aliwakilishwa na wakili Claudio Msando. Awali katika kesi hiyo ambayo ilifunguliwa mahakama ya Kisutu, Abu Al-Masudi alidai kuwa ana mkataba na Haji Manara katika usambazaji wa perfume iitwayo Dela Bosi, ambapo Manara na wenzake wawili Beatrice Ndungu na Pam General Supply walishtakiwa kwa kupokea perfume hizo bila kuzilipia. Hivyo mfanyabiashara huyo alitaka fidia ya shilingi milioni 83.3.